Mlango wa pili kuanzia mstari wa 20, wa 27. Na nitasoma. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri, mkiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni mwangu kwa kufukiza uvumba na kuvaa maerembe mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote na wana wa Israeli kwa nini basi hawaiheshimu dhabihu yangu kwa sadaka yangu nilizoziabudu katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli? Sema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele, lakini sasa Bwana asema hivi, hii na no, hili na liwe mbali nami, kwa sababu wao waniheshimu, wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapokukata mkono wako na mkono wa mbari yako, hata nyumbani mwako hakutakuwa mzee. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Nataka unielewe vizuri, nataka ushike vizuri. Hawa ni watu waliokuwa ndani ya nyumba. Haleluya! Nilikuwa siku moja, kwa sababu kazi zimekuwa nyingi na mfwenye vandu vaveva makazi, kuna wakati nataka nije nifundishe watu waelewe katika madhabahu, lakini ni madhabahu gani ambayo yanakutengeneza? Haleluya! Nataka madhabahu ya Mungu na Kristo uweze kuelewa madhabahu ya Mungu pia yako na madawa. Haleluya! Hapa huyu mtumishi wa Mungu anatumiwa nabii, anakuja, yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini anatumiwa mtu tena mtu wa Mungu, anaambiwa uko katika nyumba ya Mungu, lakini ndekuvyendaika. Haleluya! Na mara nyingi sana unaona watu wanaenda wanaita wanaita wanaita, na hakuna siku wanaweza wakapata ufunuo kwa sababu hawataki kushuka. Roho wa Mungu alipowachwa kanisani la Mungu, Roho wa Mungu ni wa kukumbusha, na huyo Roho atakuja tena kwa manabii kueleza kanisa linaenda vipi ama limefika wapi. Haleluya! Kama mvua imekosekana na ni kwa watu wa Mungu, Biblia inazungumza wazi, na watu wangu walioitanishwa na jina langu wakija kwa nyumba yangu wakinyenyekea na kutubu na kuungama dhambi zao na kuacha tabia zao mbaya, mimi Mungu nitashuka na kuponya nchi yao na kunyesha mvua. Haleluya! Hawa ni watu wa Mungu, wanadirektiwa na Mungu. Na ndiposa unakuta saa hii hata mvua ikienda, utasikia watu wanasema inaitwaje? Ya change inaitwaje? Eh? Climate change. Lakini kama kuna Climate change na watu wa Mungu wako wapi? Haleluya! Climate change na watu wa Mungu wako wapi? Biblia inasema kwamba katika ukoo mingi, na poso unaona watu wengi wanaoteseka saa hii ni wale watu waliokuwa ndani ya makanisa, ni wale watu waliojenga makanisa kwao. Babu yao ndio alitoa kama ni shamba, kanisa likafanya nini? Likajengwa. Unapata? Sasa yale madhabahu, Biblia inasema kwamba nilikuchagua nikakuweka juu ya madhabahu yangu. Mungu anasema nini? Juu ya madhabahu ya mama bila mzenya bako na badamu. Eh? Nilikuchagua na nikakuweka juu ya madhabahu yangu, na mimi nikaahidi pamoja na mbari yako yote, pamoja na kichukuu chako na longe, watakuwa katika madhabahu yangu. Haleluya! Hapa ni mahali palipo very dangerous. Nimekuchagua, nimekuita, nimekupaka mafuta, nimekupatia kazi na nimekupatia madhabahu yangu. Mungu akapatia yule mtumishi madhabahu yake ya kuponya watu na kubariki watu. Kama ni mvua hakuna, yeye yule mtumishi wa Mungu akikuja apande juu ya yale madhabahu, kwa sababu yale madhabahu ni ya Mungu, alipewa na Mungu. Mungu huwa anaiangalia na huwa anashuka na huwa anatenda kazi katika yale madhabahu. Haleluya! Ndio unaonaga watu wengi wanaulizaga maswali mengi sana hapa. Hey, pili nataka kwa piuni balai na daminita piuni bashine angapelo balai piuni baglay antarimil. Mungu aliponiita na akanipatia huduma, nimeona Mungu akifanya kazi. Haleluya! Mungu akifanya nini? Kazi. Na ninamjua huyo Mungu, kwa sababu kama utafundishwa mpaka umwelewe yule Mungu, hakuna siku unaweza kukatiza na madhabahu ya Mungu. Asifiwe sana. Lakini utakuta kwa sababu wantu weza mlu, utakuta manguwa vakosivose vaikanisa vekaikwa vyauza sukuma, vyauza kindo maguva, vyauza mafunde, mara ya kwanza, mara ya pili vyauza nguku vyetinye kindo madhabahu nyikamlu. Biblia inasema ni madhabahu yangu nikakupatia na nikakuweka juu kwa hayo madhabahu yangu. Haleluya! Sasa watu wanatakiwa waelezwe kama ni madhabahu ya Mungu, lazima yale madhabahu yaheshimiwe, kwa sababu Mungu anashuka pale. Na ukisoma Biblia inasema nini? Watoto wa Harun walienda kupanda kwa hiyo madhabahu hovyo moto. Kwa hiyo Mulungu kama nyanikindo ni dhabihu yare moto ukashuka, hebu chashtuka bana bahia. Unanielewa sasa? Sasa ndio unaonaga mimi wana mpaka nikufundishe kuelelo. Bwana asifiwe sana. Maana hapa huwa kunalindwa na Mungu. Kama mtu atakuja hapa akiwa ameishiwa na nguvu, amepoteza kila kitu, na anakuja tu, anakuja anagusa tu hapa, na huyo mtu within 5 minutes huyo mtu tayari wavuka. Ai. Wewe mama unajua hapa ni wapi? Ni kanisa la Apostle. Haya, simama. Ah, mteke nyuchi kekuwa meta jumanda jumwe dadu seji seji. Udonje mtevyenje. Bwana sasa. Na Mungu ameshuka kapo, si mimi mwenyewe yuko anaponya. Sasa hiyo ndio kitu kimetesa watu. Na Biblia hapa inasema nini? Aho hivi ngoja nataka kusoma hapo ndio uelewe. Nasema angalia, siku zinakuja nitakapo ukata mkono wako na mkono wa mbari yako ya baba yako, hata nyumbani mwako hakutakuwa mzee. Haleluya! Si kama unanisikia hapo. Mungu anasema nini? Na ndiposa nataka nikueleze ujue Bado nitakuja kufundisha madhabahu ya upande ule. Sasa leo nafundisha madhabahu ya Mungu. Vandu valechikanya madhabahu, lakini wanavunjaga madhabahu gani? Hapa hao watu walipewa neema ya Mungu, hii ukoo iwe ikiongoza watu mambo ya Mungu, lakini wakapuuza. Bwana asifiwe sana. Wanayo kazi ya kusha sadaka. Haleluya. Na siku moja mimi nilikuwa nazungumza na mchungaji mwingine. Atu, kwani ndugu, kuna treasurer, pesa za ndalala kwa woda. Na huo woda adakumanya mndu amwa kende ukirire. Ukasirilwa ni sigara wende ufunye. Hai, hai nini na mimi naambia ukweli. Bwana asifiwe. Hai, nariko pa chapu chapu. Rabulu. Haleluya. Sasa wewe mtu wa Mungu umekuwa careless. Huwezi kupewa sadaka za watu wa Mungu uende kuziweka kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo ndio kitu watu hawajaelezwa, hawajafundishwa. Wanaona pesa, pesa ni pesa. Pesa za sadaka ya Mungu na fungu la kumi ama na shukrani ni kitu ilo, hii madhabahu huwa inawaka moto. Bwana asifiwe sana. Na sasa umke kwa wanda na sadaka wanda wasirilwa nchumbi wafunya, bei wakopa, uri bunju. Baada ya siku chache, kijana apata kazi yake noko cha Mombasa. Wakati huo ilikuwa kama sijui 200, 300. Rachomola 500 muda wano, mwaba wapo. Mteja. Uchakabaha, bema kwani fuya kukoma. Nangiria sha kusengilwaga. Abaikiria 500. Hai, nabone nimbe nokumona lopye. Ai, shapya. Hiyo itakuletea shida. Unanipata? Biblia inasema kwamba ola na inja mkono kwako. Huo ni Mungu anazungumza kwa wale watu wanaohudumia watu. Ola na inja huo mkono wako na kichuku chako, maana wewe mtu mmoja utabarikiwa katika ile ukoo yote. Hakutakosekana mhubiri katika ile ukoo. Kwaki mndu mweri kwange mchili wa mango ni Mulungu, na kwa chakuwa hana ndonya hakuna chochote. Hana ndonya hakuna chochote. Hapa chini hakuna chochote. Hata weke babaya hakuna mtu atatoka, atatolewa na Mungu. Kwa sababu gani? Akitaka kwenda kufika ile miaka, Biblia inasema, "Nitakata mkono," eh? Eh? Kwa hivyo nitakata mkono wangu, nitaondoa mkono wangu. Katika ukoo yako hakutapatikana mzee. Hata ukiokoka, kama hujajua hiyo siri, kabla hujafika miaka 40 kwa ichirwanya, kabla hujafika miaka 30 kwa ichirwanya 25. Eh? Maana ukienda skulu, kwenda skulu, kuokanya na iri na bangi, na ki, na miraa, miraa inakufanya appendix. Kwisha. Hebu twende moja kwa moja. Twende katika Samueli mwono wendi, mnyango wa 4. Ndio hapo kuna kidumbwendumbwe. Tunaanza mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Hilo sasa. Wenye kuandika, acha tuanze mstari wa 8. Ndio tueleze vizuri. Biblia inasema hivi: Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono Wa jambo kama hili tangu hapo? Hai. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Hawa ndio miungu waliopiga Wamisri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waibrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Wafilisti wakapigana na Israeli, wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani mwake, wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka ushike vizuri hapo. Haleluya. Kwa sababu watu wa Mungu, wale watu wa Mungu sasa ni Waisraeli, na watu wa Mungu walikuwa wanapigana na Waisraeli, wanapigana na maadui. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu walikuwa wamekosana na Mungu. Haleluya. Kwa sababu walikuwa wamefanya nini?
Sana na Mungu.
Wamekosana na Mungu. Sasa walipoenda vitani walichukuliwa spidi, maana Mungu hayuko. Haleluya. Na ndipo unakuta watu wa Mungu wanaoteseka hata na magonjwa, wanaomba Mungu lakini makongo niko kabia zidi, maana tayari hawako na network. Eh?
Wamekosana na Mungu.
Hey. Unanielewa sasa? Ni kama huna network ya Safaricom, lakini kwa kunda uko na line ya Safaricom na kwa kabia Safaricom, lakini ndio kuna network ya Safaricom. Bwana asifiwe sana. Sasa Waisraeli wakakosana na Mungu. Na pale neno linasema mimi nimeshaondoa mkono, hakutaonekana mzee. Haleluya. Na nataka uelewe, walipoenda kwa vita kulikuwa vijana wa Eli. Maana vijana wa Eli walikuwa katika mission ikanisa sana, na hapo kulikuwa na wanawake wajane, wakaanza kulala na hao wanawake. Ababa sadaka popare iboye amamburi iboye yashulwa nuwo mende bogono okwa kwa bagilo je second sedi mayenje kindo marasimi. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema kwamba wakanona sana vijana. Niko nabi usheka bizera bele bwana, yani sadaka rapo mabeshi bandisha nalo. Bana bako. Olale seshine goriege kwenda imbiri mpaka na kifalo na kifalo na kifalo ola na incha mkono wako. Kwa kwenda kupatikana aki na mshirindo upatikana. Bwana sasa. Na ndipo unakuta abantu bengi berekobe makanisa beka na wasimba kama baba yode kaikaniseni kabisa, lazima kutokee mtu pale ya kuweza kusimama na yale madhabahu. Haleluya. Lakini utakuta kama ni mtu aliyekuwa kanisani na alikuwa anamtumikia Mungu, hapa chini kwake hakuna mtoto. Halo? Hakuna. Na kama hakuna mtoto, hawa watoto hawawezi enda miaka mingi. Maana Mungu aliondoa nini? Alisema hapa hakutapatikana mzee hapa. Tuseme shimu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hii kitu ni kitu hatari kubwa sana. Kama umeshika wokovu, shika wokovu na uache mbegu. Unanipata hapo sasa? Sasa hata juzi nilikuwa nauliza ushirika. Mbele beke bwana, tunaenda mbele. Kwa besigia kibana.
Ubushingi bana bako baichi kwa kililo. Amashingi babeke babaye baishi kwa kililo. Hawajui? Hawajui Mungu wako na ni watoto wako. Hawajui huyo Mungu. Unaombaga Mungu gani? Hawajui. No. Na ndiposa Biblia inasema mimi nitaondoa. Na sasa ndio kumanya si hii kitu iliyo 10. Wacha nirudie tena huo wa 10. Wafilisti wakapigana nao Israeli, bwana wakirwa kumanya. Unanipata? Wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani mwake, wakauawa watu wengi sana. Maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wawili wa Eli, wakauawa. Haleluya! Sasa nataka ushike hapo sasa. Aja Mulungu azera Eli ola kwako yekuna mwanangu. Hakuna mzee kwako utapatikana. Hapa ni vijana wameenda kwa vita sasa. Vita vimepigana, na kwa sababu Mungu alikuwa amezungumza na Eli ili azungumze na watoto wake wamrudie Mungu, wao wakawa ni wajeuri, maana ndiye mkuhani. Na ndio unaona watu kanisa moja nilikuwa nafundisha kanisa nalo, kawaambia wewe ni mchungaji lakini mwana wako ndio ukirie wanuga ukirwa kwande wangira wanuga ukirwa kwa mai. Unanipata? Sasa hiyo ni hatari. Huyu mtu hana Mungu, huyu mtu hajulikani na Mungu. Hata ingawa Mungu anasema kwamba hawa ni watoto wako, lakini Mulungu ndio vichi. Bwana Yesu. Na hiyo ndio kitu kimetesa saa hii kanisa. Na ndio kimetesa maministry nyingi. Mtu wa watu anachoka, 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 anataka kwenda mbinguni. Kachazikana mbinguni maumne kindo. Kijiti hakuna. Mtu kwenda malo. Cheka kulombea baadaye. Bwana unitakase. Mwasi wa he? Hangana kama sasa uko kundo. Niketa kana jaka jaka leta inyondo. Bu bu. Wapendwa, kindo nabona isanduku jameta kwe uwo Mulungu wako na bana banani bameta kwa. Sasa hapa chini sasa Biblia inasema nini? Kwa maana Eli bado ndo manyile na bantu bako 10,000 tongweda. Bwana Yesu sana. Sasa sanduku la Mungu, madhabahu ya Mungu, watu wa Mungu, tunataka muelewe wapendwa, sisi ni watu wenye thamani kubwa. Kama tutasimama kama hapa Josa hivi, ubuda dabya kuisha bantu bengi sana hata tusechaka. Napata dadi. Hivi tukiwa hapa tumezungumza hapa, tuko katika madhabahu ya Mungu, kuna watu wanapona hata tusechea. Maana tunashikilia sanduku la Mungu, la agano ya Mungu. Lakini watu walipolikosea tu, watu walikufa 30,000 kimpigo. Kwa mfano, Tusiende mbali. Unaona pale kreti. Pale kreti si ati mvua haiwezi nyesha. Lakini kama mimi ni mtumishi wa Mungu, sisikizane na wazee wa kanisa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, hatusikizane na watoto wangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, hatusikizane na mke wangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, hatusikizane na majirani zetu. Wanafikiri Mungu hata tukiomba hapa Mungu atafanya kazi? Hakuna Mungu hapo. Sanduku la Mungu lilienda. Haleluya. Bwana sikira bandu banakabaye, Bwana asifiwe, Bwana haleluya. Katika jina ifo sha momu shada kumadu na hakuna kitu. Sanduku sha Mungu isweke. Magano ilienda. Roho alienda. Kwabonya kazi du. Bwana asifiwe sana. Sasa kanisa kama litarudia uwepo wake, uwezo wake, mamlaka yake, tekuna kilambo chingibike hata ikuwe sijui climate change, hata ikuwe nini. Watu wa Mungu wataomba Mungu na mvua itanyesha. Maana kitu kinachozuia kazi ya Mungu kufanyika ni dhambi peke yake. Hapa watu walienda wakasumbuana na Mungu. Na Mungu akafanya nini? Akaondoa. Na ukali ukavuya seno kabisa na ola beke bwana. Namerya kupunguza matuku nenu. Ola nyumba yako ndio ivika mndu mgosi. Haleluya. Na hivyo ndivyo unakuta ukiangalia watu wengi ambao wana mambo yao yako na shida, visele na paka ng'asha, jua kwamba kuna kitu, kuna hii madhabahu sasa Mungu ndio inafanya kazi. Licha ya hii tunavunja ya waganga. Licha ya hii tunavunja ya nini? Lakini hii ni hatari. Watu pengine baba yode kosana na Mulungu. Na Mungu akaza kama olechi kichungu kienda kule. Ndio maana wanabasabia. Kumbe baba yenu okosania na Mungu. Na hutaki kuvunja yale madhabahu ya babu yako aliyokosana na Mungu, uweke madhabahu yako ya kupendana na Mungu. Aona sawa ya yako rabata. Ndio ujue mambo. Bandu 30 babiko andonye. Haya. Basi mtu mmoja wa Benjamini akapiga mbio kutoka mule jeshini, akafika Shilo siku ile ile, hali nguo zake zimeraruliwa na mavumbi kichwani mwake. Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia, akamngojea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu, kwa ajili ya sanduku la Mungu. Na yule mtu alipoingia mjini, akatoa habari, mji wote ukalia. Bwana asifiwe sana. Sasa kumbe Eli wamerya kumanya vuda wakabwa na majeshi gafwa na sanduku yamerya kweba. Na kuna mtu ametoka jeshini kuja kutangaza habari kwamba sanduku ya Mulungu ya agano yamerya kwe na majeshi wamekufa. Lakini kumbe bado ndio mande bana bake na beni bafa. Mugosa bandu abeketi meso negibebona kula, wabesikira yo, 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 yo. Na ngolo yake yabetetemeka. Vele nasikira bandu babwabo ubo. Ngera marina gafuma ngera. Bwana asifiwe sana. He? Marina gafunywa. Mwakibona? He? Nasikira tu majeshi gamerya kufa kabisa. Ita bana bapo bajilindi ya. Ndi makwenkiri. Baada ya dakika kidogo. Hey. Wapendwa, hii ni moto mkali.
14. Naye Eli aliposikia kelele za kile kilio akasema, maana yake nini kelele na kishindo hiki? Yule mtu akafanya haraka akaenda akamwambia Eli. Basi Eli umri wake umepata miaka 98 na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona. Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Gaenda baada kwa kimbio. Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu aliposikia hivyo, Eli sasa, si ndio alikuwa kuhani? Akabiringi, kaanguka. Tukienda hapo mbele, mkama wake no muoni, odeka na kifu. Aliposikia sanduku limeenda, lufu lwacha. Haleluya. Wapendwa, si kitu rahisi. Naomba Mungu atusaidie tushike kazi ya Mungu na huyu Mungu aliyetuita, huyu Mungu aliyetuonyesha nuru, huyu Mungu aliyetuonyesha na kutukumbusha mambo ambayo ni ya Mungu, tuweze kumfikia Mungu na ukweli, tuweze kukamata huyu Mungu. Huyu Mungu kwa kwa madhabahu sisi bantu pala watu 30,000. Haleluya. 30,000 babere kwenda. Ahana kwa gangia sasa katika madhabahu. Maanake katika madhabahu hiyo jeshi ilikuwa inaombewa kutoka kwa ile kanisa. Unanipata? Kazi zote ambazo zimetokana na hiyo madhabahu. Tunaona mimi saa nyingine waambia, mimi wanaeleza kwa watu vizuri. Mimi unafikiri mimi ni mtu wa kutaka pesa? Haleluya. Kwa nini ni mtu wa kutaka pesa? Mimi hata nina shida gani? Wewe utapambana na Mungu mwenyewe huko. Haleluya. Madhabahu yake umekuja ukaomba ukapata kama ni kazi. Kuna shilingi 10, Mungu anataka shilingi 10 tu, 10% yake. Hawa watu wakasumbana na Mungu. Na ile madhabahu ndio ilikuwa inawatetea. Lakini sasa walikosana na ile madhabahu. Wakishakosana na ile madhabahu, yule Mungu wa ile madhabahu hawezi kuwatetea. Kwa bwana babula ba ando bantu balinga 30,000. Abo kumanya nyabasha bikonekitilo katika gasha madhabahu. Haleluya. Sasa wale watu wa yale madhabahu wenyewe sasa wanaochunga yale madhabahu wanawake balinga baye na mgosu wa buduka ni balinga bukumanya mkana nikera nikina feyasi mkafeyasi ngera nosinde oko na kino na kifu lufulacha. Hao ni watu wangapi? Eh? Kimpigo. Hiyo ni madhabahu ya Mungu. Na kuzungumzia mambo ya madhabahu ya Mungu vile ilivyo na moto. Sasa kuona abantu babeteseka, babeteseka kwa sababu na kwa Mulungu. No. Kuna watu waliokoka na mwisho wakasema watamtumikia Mungu. Mimi kuna dada moja nilikuwa namuonea huruma. Yeye alisema nitamtumikia Mungu. Ola imunisilo wala ajingi na mtumikia Mungu anataka kupata sakinyani. Hakujua kuna wakati itafika atake kuolewa. Salisahau. Sasa Mungu aliweka tiki kwamba huyu ndio ulobolwa. Eh? Bwana asifiwe sana. Akiolewa Anamaliza kama ni kujengewa, anajenga nyumba, ikiwa kama inakuja kufunguliwa, bwana anakufa. Haya, anaendelea endelea, anaendelea endelea, anakaa hapo, anakaa hapo, na hata kwenda baada nyumba yako hei kwa kaka wakakaia, anamba amepata dili nyingine ya bwana mwingine, anakuja kufunguliwa, sio kufunguliwa twamwa fumangana na hao igarechia ile bubu yafunguliwa na sanduku. Kuja kushtuka, tulipokutana siku moja, dada, wewe unamaliza watu wewe faili yako inasema wewe hakuna cha kuolewa, ulisema uolewe wewe, na mizimu ikafurahi. Ukishaolewa tu mizimu ya chenja mdogo. Bwana asifiwe sana. Sasa haya madhabahu ndio nakwambia, walipoambiwa, hebu tumefika ngapi kwa dakika hawa sasa? 18. Nasema hivi kuwa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa. Ubona balingani baradwe 3,003 bado sena uboni sanduku sha Mulungu kumaanisha enda haya, akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamuru Israeli miaka 40. Haya, tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu kuzaa. Aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkewe na mmewe amekufa, akajinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikilia. Alipokuwa katika kufa kwake, wanawake walipomhudumia karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Sasa kwa Bwana Bwana asifiwe sana. Tunataka ujue mambo ya madhabahu ya Mungu. Watu 30,000 wameenda, wale waliokuwa wanachungwa na yale madhabahu. Sasa imekimbilia sasa kwa madhabahu, maana sanduku la agano limeenda, watoto wa Eli wamekufa, Eli amekufa, na mka Eli kabia ukafa, ilibeba watu wa Bwana asifiwe sana. Sasa madhabahu, wakati mwingine tunavunja madhabahu ati kwa nini watu wanakufa na miaka 30, lakini kuna kitu ambacho kiko pale mbele, kiko hapa juu. Pengine babu yako alikuwa kanisani ya madhabahu ya Mungu na hakuheshimu madhabahu ya Mungu, na wao katika ile ukoo ikaondolewa kwamba hawatafanya nini? Hawataishi maisha marefu. Hebu tuangalie katika Hosea alafu tumalizie hapo. Hosea 4. Hosea kitabu nini kitu chako. Hosea mstari wa tunaanza hapo tu 4. Biblia inasema hivi: walakini asishindane mtu wala mtu asikemee, maana watu wangu ni kama wao washindanao na kuhani. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema watu wanashindana na mhubiri, na mhubiri ndio amebeba ujumbe wa kukuonyesha Mungu. Watu wangu wanashindana na kuhani, watu wangu wanashindana na nabii, watu wangu wanashindana na mhubiri. Sasa hawa watu Aliwabembeleza mpaka mwisho wake Mungu akafanya nini? Akawaachilia na wakaondoka, wakabaki peke yao kusumbuana na mhubiri. Lakini kumbe Mungu aliondoka. Na sasa Mungu alipoondoka, Mungu akakaa bila kusumbuana na wao. Na hakuna siku Mungu anaweza akakuja tena kusema tutubuni hati mjitakase ama nini, na hakuna. Na ndiposa unakuta watu wengi wamekaa mahali ambapo hakuna siku anaweza akasonga mbele. Maana yule Mungu akumpatia neno lijae ndani ya maisha yake aliondoka. Kwa sababu alipigana na mhubiri, alipigana na mchungaji, alipigana na apostol, alipigana na nabii. Sasa ile neema ambayo ingekuwa connected na mtumishi ili akusaidie iliondolewa. Sasa hakuna siku unaweza kupata neno nzuri kwa mtumishi. Kazi yako ni kufanya makosa. Hata mtoto kama amefanywa nini test, amepata pengine 45, hakuna hata siku ameshawahi kupata 60. Kaandikilwa fea ngera Adamu anaandika fea mabangwa watu.
Fair.
Hakuna siku. Huyu mwana mmoja apata 45, hakuna siku madam amepata 65 ama 60. Sasa wewe utakuwa ukiona makosa.
Makosa.
Sasa ile siku ambayo amepata nyingi hata kwa sababu watu pengine wako pia. Bwana sasa hivi ushishingi. Yaani amefanya bidii mpaka amepata. Sasa wazara yutu wako pia. Okwa nyena nikavui. Unanipata? Sasa Bwana anasema lakini asishindane mtu wala mtu asikemee, maana watu wako ni kama hao washindanao na kuhani. Na wewe utajikwaa wakati wa mchana, na nabii naye atajikwaa pamoja nawe wakati wa usiku. Nami nitaangamiza mama yako. Sasa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe uliyakataa maarifa, mimi nami nikakukataa, nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi, kwa maana umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona pale kuna hasara kubwa. Hasara hii, kama wewe umeokoka na umepata kiwango, umefika kama miaka 30, miaka 40, miaka 50, na wewe hutaki kujenga madhabahu yako na Mungu, ujulikane na Mungu vizuri, na ujenge madhabahu yako sio ya kutetemeka, na watoto wako wajue ile Mungu naye muabudu, na hata wajukuu wako wajue huyu Mungu ni Mungu wa kweli. Sasa Biblia inasema nini? Nasema hata ababa na bakoni abiliba. Halo? Hawa watoto na nini? Nitawasahau ni biliba kindu yuko mira. Hakuna siku wataota ndoto ya kuokoka. Hakuna siku wataota ndoto
Kwenda kanisani.
ya kwenda kanisani. Bwana sasa Biblia inasema, kwani inasemaje? Sinasema ukweli. Nasema bana bako angu ndio kabana na manabii, alipigana na makuhani, alipigana na wahubiri. Basi mimi ni alega okuseka omona mundu giseka mchilikoyo. Alafu bana bako nitawasahau. Ni abida. Hata injili ikihubiriwa hapa nje, besha besikira sikira tu. Oh. Kama wakati tulikuwa huko juzi. Wala mununu nikira. Yeah, asifiwe Yesu. Na Bwana asifiwe sana. Waenda. Na tena unajua atarudi tena kesho yake. Mwamae, aya ilinigusa hapa. Chosho nga bwana nikufunguo. Nchaputu. Kusedede zaidi kushinzingiza na. Bwana asifiwe sana. Sasa unafikiri kama watu wa Mungu hawatang'ang'ana na kutoa hawa watu? Kwa sababu hawa bandu bebonya bali. Velibwa. Kwa sababu babu zao walikosana na Mungu. Injili ilipokuja hawa watu walienda na vitu zao kwa kanisa. Ichebeke kanisa nyi nibakosebe kanisa lakini moringera ni moto kwa unyanya byanda tasa kindo nyinyi mtumba basi yabo. Kifika Disemba wanaua ng'ombe wao kubwa hadi kunde manye ni kituku. Ikunde manye kabisa. Umwana mda na mwana alo yao. Ai chukunde dishanya. So naona watu kama na wakuna kama madhabahu. Sasa Mungu alisema hawa watu walipigana na mhubiri. Na Amerika ni babo sebeka kanisa kabana mchi. Mchilukarada ni wenu waimbiri. Idi bwana kwa chila zaidi kwa chila kabisa kata jamala kwa basherati. Basherati beka nje ya Jerusalem ndugu. Bwana asifiwe sana. Kwamba wana abe beni biku direct sasa kuchila. Ime kwa chila kwa nasa sana ndugu. Kwa manya ubu Jerusalem ba bashabisidiki nyabo shida mire kudika de kondenya. Lakini ugoro wake woka. Bwana asifiwe sana. Obo miraya keka. E ufumashi gadiyu wazi ganicheneche wazi kutakuwa na kwe na kugalamzi. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu niambie, na siku moja nilikuwa nawaeleza hapo, mwambie hao watu kama wanapigana na mhubiri akitumwa kwao kachakachile njili ya moduzi bwana kwa bekunda kudigalusa gospel bele. Ya? Baada ya siku chache wazolo njama ukaona mtu wachila umala kwa kinywa kwa shida tiko shida tiko shida tiko weka nje ya Jerusalem ani yade kani ya Jerusalem kidogo. Sasa hawa Biblia inasema kwamba aba ni beni bwana bana bana babo bonyere bana vile vile, maana hawa waliketi kwa madhabahu wanapigana na mhubiri akihubiri. Hey, ndugu kumanyedezerwa ni Luka 15 tayo kwa chashoma Mathayo 24 kwa meta kuvunja amri bwana. Hey. Hapana, hadi kuna mwana wangu mpotevu hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa watu Biblia inasema nini? Hawa bana babo bechaliwa. Na ndio tuombe Mungu hawa watoto waliosahauliwa, Mungu awakumbuke.
Awakumbuke.
Bwana awabariki. Mungu mtakatifu, umenena mambo makubwa, umenena mambo ya ajabu, tumesikia. Bwana, ukatusamehe kuelewa mapenzi yako, ukatusamehe hata watoto wetu Bwana waweze kukubali neno lako. Na Mungu wa rehema, kama Mungu mfalme wa wafalme, ukasimamishe kila vita ya mapema ambayo Bwana wa majeshi ni wewe Mungu uliyosema uliondoka na hata sanduku la agano lilikuwa limeibiwa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, sanduku lako la agano ni Roho Mtakatifu. Wacha Roho wako Mungu akarudi kanisani kunena na watu wako na kuzungumza na watu wako. Mungu mtakatifu, naomba hata kwa ajili ya dhabihu zetu, naomba kwa ajili ya fungu la kumi, naomba hata kwa ajili ya sadaka na hata shukurani, naomba kwa ajili ya kila kitu ambacho kimekujiwa na watu wako kwa ajili ya ukombozi wa kanisa lako. Mungu wa rehema, ninakuinua na ninakubariki. Asante kwa sababu ya ahadi zako kwamba wewe ni Mungu usiyoshindwa. Naomba hata kwa wale walio manyumbani, wale walio hospitalini, wale walio safarini, wale ambao Bwana wanayotaraji kutoka ng'ambo kukuja Kenya, Baba ninawaombea na wakabidhi mikononi mwako. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba. Neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na sote sasa na hata milele. Amen.